Halmashauri zote nchini zina agizo hilo, na tayari halmashauri 84 zimekwisha tenga maeneo kwa ajili ya vijana kwenda kufanya kazi, na unaweza ukaona kuna maeneo mbalimbali. Dar es Salaam tayari wana eneo pale Kinondoni, wameshatenga kwa ajili ya vijana kufanya biashara, lakini pia kuwa na vibanda mbalimbali kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Ukiangalia mkoa wa Shinyanga, Kahama pale na Shinyanga mjini wametenga eneo Zongomela, tayari linatoa vifaa mbalimbali, wale walio kwenye ufundi, wanaofuga samaki na shughuli mbalimbali za vijana. Haya yote ni yale mafanikio ambayo tunaweza kuona jinsi ambavyo. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais ametoa ile riba kwa vijana. Kama wewe unasoma kwa mujibu wa ibara 11 ya katiba yetu, inasema serikali itatengeneza mazingira wezeshi kuwasaidia vijana. Kwamba na kijana katika elimu atasoma mpaka uwezo na ukomo wa upeo wake. Ili taifa liendelee na liwe endelevu, lazima tuwe na vijana ambao kwanza wana uzalendo wa kutosha. Uzalendo nini zaidi? Kwa tafsiri nyepesi tu ni kuwa na mapenzi ya dhati na nchi yako, katika kuhakikisha nchi yako inakuwa na amani, usawa, umoja, mshikamano, utawala wa sheria, haki za binadamu zizingatiwe, lakini pia kupata maendeleo endelevu ya jamii na kupata fursa mbalimbali za kiuchumi kwa vijana, zikiwemo fursa zinazohusiana na masuala ya uchumi, lakini pia masuala ya ajira, masuala ya haki za elimu, haki za msingi za kimila na mambo mengine hayo, ili kuweza kuhakikisha vijana hawa kwa uzalendo huo wanalienzi taifa lao na kulisimamia, lakini pia kulinda mali na amali za serikali na mali za taifa. Kwa mfano, tuna mbuga za wanyama, tuzisemee vizuri, tuna rasilimali zetu kama madini, tuna rasilimali nyingi ambazo zote hizi msimamizi mkuu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Hivyo, mifumo imara ya uzalishaji wa chakula ni muhimu ili kutoa fursa kwa vijana, hususan watoto wa kike, waweze kupata virutubisho vyote kwa njia rahisi, salama na ya kudumu. Ndugu mgeni rasmi, UNFPA imedhamiria kusaidia vijana na taasisi zao kama ilivyobainishwa vizuri katika mkakati wa UNFPA wa vijana unaoitwa My Body, My Life, My World, mwili wangu, maisha yangu, dunia yangu, ambapo tumedhamiria kwa kila kijana anapata elimu na taarifa sahihi, anapata huduma na anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi juu ya mwili na maisha yake, na anapata pia nafasi ya kushiriki katika mipango na utekelezaji wa programu za vijana ili kuleta mabadiliko katika dunia. Vile vile, ningependa kusisitiza umuhimu wa kutolewa kwa huduma za afya, sana sana ya afya ya uzazi na haki kwa vijana, jambo ambalo linahitaji nguvu ya pamoja ili kufanikiwa. Ndugu mgeni rasmi, UNFPA tunatambua juhudi kubwa zinazofanywa na serikali katika kuboresha mifumo bora ya chakula, sekta ya afya, elimu na mazingira.